Kiasi kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Karibu katika mwendelezo wa kipindi cha Ijue NSSF, ambapo wiki iliyopita tuliangazia namna ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF unavyolipa mafao ya pensheni ya uzee kwa wanachama wake. Na leo tunaangazia mafao ya upotevu wa ajira. Ikumbukwe kuwa baada ya marekebisho ya sheria yaliyofanyika mwaka 2018, NSSF ina jukumu la kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, yaani wananchi wote waliojiajiri wenyewe. Je, ni sifa zipi ambazo zinamwezesha mwanachama wa NSSF kulipwa mafao ya upotevu wa ajira? Na je, ni taratibu zipi anatakiwa kuzifuata ili kupata mafao hayo? Katika kufahamu hilo na mengine mengi, Robert Kadege ambaye ni meneja huduma kwa wanachama anaeleza.
Sifa ambazo zinahitajika kwa mwanachama ambaye amepoteza ajira. Sifa ya kwanza, anatakiwa awe amepoteza ajira na sio kuwa ameacha kazi mwenyewe. Sifa ya pili ni sifa ya michango. Anatakiwa awe amechangia kwenye mfuko kwa kipindi kisichopungua miezi 18. Na sifa ya tatu, anatakiwa awe ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa na mwanachama husika wakati wa kuja kuomba kupewa fao la upotevu wa ajira. Mwanachama husika anatakiwa afike kwenye ofisi yoyote ya mfuko ambayo iko karibu naye akiwa na barua ya kupoteza ajira ambayo imetolewa na mwajiri wake. Pia anatakiwa awe na kitambulisho cha wanachama wa NSSF. Pia anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa au cha mpiga kura au driving license, vitambulisho vyote ambavyo vinatambulika kitaifa kuweza kumtambua mtu katika kupata huduma yoyote kwenye mfumo wa taasisi za kiserikali. Baada ya kuwa amekamilisha taratibu hizo, tutampatia fomu maalum ambayo ataipeleka kwa mwajiri wake, na mwajiri wake atakwenda kujaza taarifa zinazotakiwa na kuithibitisha ile fomu. Baada ya kuwa imejazwa fomu hiyo, atamkabidhi mwanachama husika. Mwanachama husika atairudisha ile fomu kwenye ofisi yoyote ya NSSF. Baada ya kuirudisha ile fomu, itakaguliwa kama kawaida kuangalia kwamba imejazwa kwa usahihi, na fomu hiyo sasa inatakiwa sasa iwe na hivyo viambatanisho ambavyo nimevizungumza. Inatakiwa iwe na nakala ya kitambulisho cha wanachama wake, nakala ya kitambulisho cha taifa ama cha kumpiga kura, nakala ya kitambulisho cha benki, kwa sababu malipo yanafanywa moja kwa moja kupitia kwenye akaunti ya mwanachama husika.
Baada ya mwanachama kufuata na kukamilisha taratibu zote za kufungua madai ya mafao ya kupoteza ajira, NSSF itaanza mchakato kwa ajili ya kukamilisha malipo kwa mwanachama wake. Je, ni hatua zipi hizo? Lucy Damas ni afisa mafao mwandamizi wa NSSF mkoa wa Kinondoni, anaeleza.
Katika ulipaji wa mafao sasa, faili la mwanachama litafunguliwa ambapo litapita sehemu mbalimbali ambapo kuna kuhakiki wa michango, kuchukua alama za vidole, kurekebisha taarifa za mwanachama vizuri na baadaye kwenda sehemu ya malipo, kitendo ambacho kinachukua si zaidi ya siku 30 kwa mujibu wa mkataba wetu wa huduma kwa wateja. Pia ningetoa wito kwa waajiri kwamba mwanachama aliyefungua mafao atapokuja kwako kuomba msaada wowote, kwa mfano kuna wakati tunakuwa tunahitaji salary slip, kuna wakati tunahitaji tuone list ya michango jinsi ulivyomchangia mwanachama, au kuna waajiri hata barua mwanachama kwa chakazi wanakuwa hawampatii. Ningependa kuwaomba waajiri, mwanachama wetu wa NSSF anapokuja hapo ofisini kwamba anataka akachukue mafao yake, tunaomba umpe ushirikiano kama inavyotakiwa.
Mtazamaji, kumbuka kuwa kila isifiaye mvua ujue imemnyeshea.
Msemo huu unadhihirisha ushuhuda wa dhati juu ya jambo fulani. Unatoa nafasi kwa Agnes Fivao ambaye ni mwanachama wa NSSF aliyenufaika na mafao ya kupoteza ajira. Hapa anaeleza namna mafao hayo yalivyomwezesha kuishi maisha bora yeye na familia yake pindi mkataba wake wa ajira ulipokoma.
Mimi nilijiunga na NSSF kupitia sekta ya ajira kama mwajiriwa, na kwa michango ambayo mwajiri wangu amekuwa akitoa kila mwezi toka nimeajiriwa. Mara ya kwanza sikufahamu faida kwamba nitanufaika vipi niko nikisubiria mafao, lakini baada ya mkataba wangu kuisha, basi mimi nilikutana na tangazo kwamba kuna mafao ya kupoteza ajira, ndipo ambapo niliamua kufanya maombi. Nilipeleka maombi, nilipewa fomu, nilijaza. Pia mwajiri wangu aliyepita alipata nafasi ya kunisaidia kuhakiki taarifa zangu, na baada ya hapo NSSF waliendelea na mchakato, na baada ya mchakato mzima wa maombi kukamilika, mimi niliweza kunufaika na mafao hayo ya kupoteza ajira. Baada ya kuanza kupata mafao yangu ya kupoteza ajira, kwa hiyo mimi niliamua kufanya biashara tena kwa kiwango kidogo sana. Kila mwezi nilikuwa nikipokea asilimia 33 ya mshahara wangu wa mwisho. Kwa hiyo NSSF walikuwa wakiniwekea kwenye akaunti yangu kila mwezi kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo mimi biashara yangu pia ilikuwa hivyo. Nilianza na kidogo nilichopokea kutoka kwao, na kadiri nilipokuwa naendelea kupokea, basi mimi nilipata nafasi ya kukuza biashara yangu. Na leo hii kwa kweli mimi naweza kusema fao hili limekuwa sehemu kubwa ya mtaji wa biashara yangu, japo kwa udogo wake, lakini kwa kadiri ambavyo nilikuwa napokea na kwa ile commitment au kwamba malengo yangu yalikuwa kuhakikisha kwamba haiendi bure. Ikiwa mimi nimeweza ajira yangu imekoma, basi mimi naweza kutengeneza ajira kwa wengine. Namshukuru Mungu nimepata kazi nyingine. Baada ya kupata ajira, nimerudi katika mzunguko wa michango, na nashukuru Mungu mwajiri wangu pia bado anaendelea kunichangia.
Unafahamu ni kiwango gani ambacho mwanachama wa NSSF aliyepoteza ajira analipwa? Na je, ukomo wa mafao ya kupoteza ajira upoje? Robert Kadege ni meneja huduma kwa wanachama, anatupitisha katika kufahamu hilo.
Kiwango kinachotolewa ni asilimia 33.3 ya mshahara wa mwisho wa mwanachama husika, na kinalipwa kwa muda wa mwezi 6 kwa mfumo wa kulipwa kwa kila mwezi, kwa matarajio kwamba mwanachama huyu akiwa kwenye huo wakati wa kutokuwepo kwenye ajira atakuwa pia anafanya juhudi za kutafuta ajira nyingine. Kwa hiyo tutaendelea kumpatia kama hajapata kazi mpaka kipindi chote cha miezi 6 kitakapokamilika. Pia kwenye hizi sifa za kuweza kupata fao la upotevu wa ajira, kwa kuzingatia ile sifa ya vipindi vya michango na kuzingatia makundi pia. Kwenye makundi tumegawa makundi kwenye sehemu mbili, kwamba hawa wafanyakazi au wanachama wako tofauti. Kuna wale ambao wana taaluma na wale ambao hawana taaluma. Ni watu ambao kazi zao ni za msimu, za muda mfupi. Kwa hiyo ile kazi ikishaisha, yule mwanachama anakuwa amepoteza ajira, na unakuta kazi zake nature yake ni za namna hiyo. Yeye unaweza, kwa sababu hana taaluma, ni kibarua ambaye anatafuta kazi kwenye maeneo kama hayo. Sasa yule tumemzingatia kwamba anaweza akachukua michango yake yote aliyochanga kwenye mfuko. Na kwenye hawa pia wenye taaluma wako wale ambao wana vipindi ambavyo havifiki miezi 18, viko chini ya miezi 18. Hawa nao huwa tunawalipa asilimia 50 ya michango aliyochangia, tukitarajia kwamba akipata kazi ataendeleza wanachama wake. Utaratibu huu wa mafao ya kupoteza ajira umewekwa makusudi ili kumsaidia mwanachama aweze kujikimu kwenye wakati ambapo atakuwa hayuko kwenye ajira, lakini pia kulinda vipindi vyake vya michango, kwa sababu utaratibu huu utakapofikisha umri wa kustaafu, kwa namna yoyote ile hautaathiri mafao yako ya kustaafu. Ni mafao ambayo yanatolewa bure, endapo utafika ule umri wa kustaafu.
Kumbuka, lengo la mifuko ya hifadhi ya jamii hususani NSSF ni kumkinga mwanachama dhidi ya majanga mbalimbali likiwemo janga la upotevu wa ajira. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza malipo ya mafao ya upotevu wa ajira anayolipwa mwanachama wa NSSF, je, yanaathiri ama kupunguza michango yake? Majibu ya maswali haya yanatolewa na Hafsa Chande ambaye ni afisa mafao wa NSSF mkoa wa Kinondoni.
Lengo la mifuko ya hifadhi ya jamii ni kumkinga mwanachama kutokana na majanga, na upotevu wa ajira kwetu sisi ni moja ya janga kwa mwanachama wetu. Kumbuka, malipo haya ya asilimia 33.3 ya mshahara wako wa kila mwezi hayaathiri wala kupunguza michango yako iliyopo katika mfuko. Hii yote ni kwa ajili ya kumsaidia mwanachama wetu na kumsaidia atakapofikisha umri wa kustaafu aweze kupata pensheni iliyonona.
Mwanachama anayepata mafao ya kupoteza ajira ni matokeo ya mwajiri wake kuwasilisha michango ya mfanyakazi huyo kwa wakati katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF bila kukosa. Hii ni haki ya mwanachama kulipwa mafao hayo. Agnes Fivao ni mwanachama mnufaika wa mafao ya kupoteza ajira. Anatoa wito kwa waajiri kuwa waaminifu katika kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao ili waweze kunufaika na mafao mbalimbali yanayotolewa na NSSF.
Haya mafao yapo na yanatolewa. Muhimu ni waajiri kuwa waaminifu katika kutoa michango hii, kwa sababu shida nyingine ni kwamba pale mwajiri anapokuwa hakuwa mwaminifu katika kuchangia hii michango, basi inaleta mkanganyiko pia kwa yule anayepeleka maombi husika. Lakini sisi pia kama waajiriwa tuwe na kipaumbele cha kufuatilia kwamba mwajiri wako anakuchangia, kama wewe unakatwa asilimia fulani na yeye anakatwa asilimia fulani, kwa sababu kuna manufaa nyuma yake. Kwa hiyo mimi nitoe mwaliko tu kwamba jambo hili ni jambo ambalo linataka kwanza moyo, lakini pia linataka mtu uwe na uthubutu, uwe na uaminifu katika kuwekeza, kwa sababu ni swala la kuwekeza katika maisha yako. Siku moja na mimi nitaweza kuwa mwajiri mwaminifu kama mwajiri wangu aliyepita, kwamba na mimi nitaweza kuchangia, kwa sababu nilichongamua ni kwamba kuchangia mafao kwa mfanyakazi si tu kumkata hela yake na kumpotezea muda wake, hapana. Lakini pia kuna namna fulani unaweza kuchangia mabadiliko au maendeleo yake kimaisha endapo ile ajira itakoma. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni kichocheo cha kutamani siku moja mimi pia niweze kuwa mwajiri ambaye nitachangia na nitaona kwamba wafanyakazi wakinufaika na mafao mbalimbali, bila shaka, si tu la kupoteza ajira.
Ewe mwajiriwa wa sekta binafsi, kumbuka ni wajibu wa mwajiri kukuandikisha na kukuchangia katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF mara tu unapoingia katika ajira, kwani kufanya hivyo itakuongezea fursa ya kupata mafao mbalimbali ikiwemo mafao ya upotevu wa ajira, hasa ukitafakari kuwa ipo siku ajira hiyo inaweza kukoma. NSSF, karibu tukuhudumie.